Bongo Flava mbwa mwitu, gemu wamelizunguka, mi bado nangaika, wengi wameshachoka, wamekuwa Mungu watu wanaomiliki fedha, mi sina la kusema, ila bado mina pambana, nimlilie nani, nimpe future nani, niimbe wimbo gani utakaowapa burudani, nimlilie nani, nimpe future nani, niimbe wimbo gani utakaowapa burudani. Nitakoma, nitakoma mpaka nifike mwisho, nitakoma, nitakoma, nitasimama imara. Hiyo naitwa Fortunatus Sigo Sarubi, mzaliwa wa Mwanza, Sengerema, na niko hapa Dar es Salaam kuhaso kimziki. Katika jina la mziki mimi najulikana kama Saturday. Of course safari yangu ya mziki ilianzia huko Sengerema. Nilikuwa nikiupenda toka nikiwa mtoto. Hatimaye kuna baadhi ya wasanii tulikutana katika harakati, ambapo mmojawapo alikuwa anaitwa H Mbizo, aliyeimba Mchumba. Huyu alikuwa anatokea Dar es Salaam na ndiye aliyenifanya mimi nifike hapa Dar es Salaam. Alinielekeza kwamba nikifika huko anaweza akanipigania kuniunganisha na wadau, jambo ambalo kwa bahati mbaya hatukuweza kukutana kabisa. Nilifika hapa tu basi mawasiliano yake yakawa sijapata tena. Kwa hiyo ni na miaka kadhaa sasa nazidi kuhaso peke yangu katika muziki. Na nishajaribu kwenda studio kadha wa kadha kwa sababu ya kipato kuwa ni kidogo, na mimi nafanya kazi sasa hivi katika shughuli zingine za kujitafutia kujikimu kwenye shughuli za ulinzi kwenye kampuni moja, lakini kipato chake ni kidogo sana kusema ukweli. Hivyo inanishinda kukamilisha kila process zinazohusiana na masuala ya muziki. Vile vile ni swala ambalo naliona mimi kwamba muziki unaenda unabadilika kila mara. Sasa hivi unahitaji kuinvest, yani kuwekeza. Maona sasa nilikuwa nahitaji sana katika sehemu hiyo, kama Mungu akijalia watu wakakiona kipaji changu, basi waweze kunisaidia, kunisupport, kuwekeza, kwa sababu sasa hivi hatufanyi kama individual, tunafanya officially. Kila msanii anakuwa ana management zake zilizokuwa zinamsimamia, ndipo anaweza kutangaza alichonacho. Kiukweli najisikiaga kuwa na passion na wakati mwingine nyumbani walikuwa wakisikia sauti yangu, hata kama naimba tu najiimbia tu nyimbo zangu mwenyewe ndani, dada zangu walikuwa wakihoji kwamba nilijua ni wimbo kabisa umerekodiwa, lakini sasa ndio walioniamshia ari ya kujua kwamba mimi na kipaji. Kwa hapa nipo Dar es Salaam naendelea kuhustle na nimekutana na changamoto nyingi nyingi sana sana, yani sijui niseme ipi ambayo naweza nikaitolea mifano, lakini nyingi tu, mara kuvimbiwa na wasanii wakubwa. Naona hata studio labda wanashindwa kukufanyia kitu kizuri kwa sababu ya labda kipato chako, lakini nikaja kubahatika kukutana na Master Beats, producer ambaye ni mtaalamu wa kucompose na anaangalia katika talent. Kwa hiyo nashukuru sana na wadau wengine ambao wataona na watasupport kipaji changu, kwa sababu kwa Master Beat kafanya upande wake, kafanya kitu kikubwa. Sasa tuna wimbo unaitwa Mazombi Zombi. Mungu akijalia hivi karibuni mnaweza kuupata kwenye platform mbalimbali. Hiyo ni kwa sababu tumejaribu kupush kwa uwezo wetu mdogo, isipokuwa tunahitaji sana wadau wawekeze katika talent yangu. Na mengi yani mengi tu tunaweza tukajuzana kupitia katika mitandao ya kijamii, kwa sababu ipo mitandao ya kijamii ambayo mimi napatikana, na katika YouTube channel pia tutaitangaza, itajulikana kwa kila mtu pale ambapo itahitajika. Lakini tunategemea tutakutana sana na watu wengi wataweza kufahamu mambo mengi.
Labda naweza nikasema hivyo tu, nisio na mambo mengi sana ya kueleza, ila sana naomba msaada, naomba watu wa support kipaji changu, sababu naamini ninafanya kazi nzuri katika muziki.